Fahamu Zaidi. Mtazamaji, kupitia kipindi chako cha Fahamu Zaidi, leo nataka nikufahamishe tukio moja zito. Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Selemani Kibiki mwenye umri wa miaka 49 amejinyonga wakati akisubiri kupelekwa gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kosa la kumbaka na kumlawiti mtoto wake wa kufikia mwenye umri wa miaka 7. Fahamu Zaidi. Mnamo Agosti 13 mwaka huu 2024 majira ya saa 6 mchana huko katika mahakama ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, marehemu Selemani Kibiki, fundi magari mkazi wa Kiluvya mkoani Pwani, baada ya kusomewa hukumu ya kifungo cha maisha jela. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Fahamu Zaidi.
Mshtakiwa ambaye ni marehemu alikuwa anakabiliwa na makosa mawili katika mahakama hiyo ya Kisarawe. Kosa la kwanza likiwa ni kubaka na kosa la pili likiwa ni kulawiti, ambapo tarehe 13 mwezi wa pili 2024 mshtakiwa huyo alimbaka mtoto wa miaka 7 ambaye ni mtoto wa kufikia, mtoto wa mke wake, mtoto ambaye alikuwa anamlea yeye. Sasa tarehe hii 13 mwezi wa 8 ilikuwa ndio hukumu ya kesi yake, na mshtakiwa mara baada ya kutiwa hatiani na kupewa adhabu hiyo ya kutumikia kifungo kwa maisha yote gerezani, basi polisi walimchukua na kumweka katika mahabusu ya mahakama, na yeye alitumia fursa hiyo na kuingia chooni, choo cha mahakama ya hapo Kisarawe, na kutumia shati kujinyonga, akilifunga shati kwenye nondo za dirisha katika choo hicho. Mwili wa marehemu ulihifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe, na leo tarehe 14 mwezi wa 8 2024 mwili wa marehemu umekabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi. Hivyo marehemu ameona akatishe adhabu ya kutumikia kifungo cha maisha na kuona bora achukue hiyo hatua ya mkato ya kujiua. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi mkoa wa Pwani limepata mafanikio ya washtakiwa 7 kufungwa katika kipindi cha mwezi wa 7, ambapo watuhumiwa hao, washtakiwa hao wote 7 pia wamefungwa katika makosa ya kubaka, makosa ya kulawiti, lakini makosa ya kutembea na ndugu, ambapo wote hawa wanakwenda kutumikia kifungo cha miaka 30 na wengine maisha jela. Washtakiwa walioshtakiwa na makosa hayo na kufungwa katika kipindi hiki cha mwezi wa 7 2024 ni Yusufu Ngula Kitala, ana umri wa miaka 30. Huyu naye anakwenda kutumikia kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Mtugani Shabani Raim ana umri wa miaka 45. Huyo naye anakwenda kutumikia kifungo cha miaka 30 kwa kosa la kulawiti. Lakini mshtakiwa mwingine Hussein Abbas Pontia ana umri wa miaka 32, naye huyu anakwenda kutumikia jela kwa kosa la kuzini na maharimu, yani ndugu. Mtu mwingine ni Gudulo Suma Manyawa, huyu ana umri wa miaka 54. Huyu naye anakwenda kutumikia jela miaka 30 kwa kosa la kubaka. Mtu mwingine anajua anaitwa Sijui Hashim Kambunga, ana umri wa miaka 18. Yeye huyu anakwenda kutumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa anakwenda kutumikia kifungo cha miaka 30, anakwenda kutumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la kujaribu kubaka. Lakini mtu wa saba ni Livinus Fortunatus Kibate mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Chalinze. Huyu naye anakwenda kutumikia kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Kwa hiyo utaona washtakiwa hao wote wameshtakiwa na makosa haya yenye uhusiano wa ukatili dhidi ya jinsia ya kike. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linatoa onyo kali kwa wote wanaojihusisha na matukio haya ya ukatili wa kijinsia, na wafahamu kwamba wahusika wote wanaojihusisha na jambo hili Watakamatwa na jeshi la polisi, kesi zitapelelezwa na kushirikisha mnyororo wa haki jinai, kwa sababu tuna ushirikiano mzuri. Tuna imani kwamba watakwenda kutiwa hatiani na kutumikia vifungo vyao.
Mtazamaji, ili uweze kuwa kwanza kufahamu zaidi katika matukio mbalimbali hapa nchini na duniani kwa ujumla, bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto. Fahamu zaidi.